Ni ziara ya kwanza kwa mfanyabiashara Mark Zuckerberg barani Afrika, nchi ya Kenya ikiwa mwenyeji wake hii leo baada ya kutembelea Nigeria. Katika ziara yake, Zuckerberg alitembelea afisi ya ubunifu ya iHub ambapo alionyesha kupendezwa kwake na jinsi mtandao wa kutuma pesa kutumia simu umebadilisha biashara na maisha.
Unajua yako na.
Hata hivyo, Zuckerberg aliwashangaza wengi kwa kushiriki mankuli katika mgahawa wa Mama Oliech ulioko eneo la Hurlingham, ambapo alibugia mlo wa samaki kwa ugali akiwa ameandamana na waziri wa habari na mawasiliano Joseph Mucheru. Wenyeji wa mgahawa huo wakionyesha kushtushwa na mgeni huyo.
Vile nilitokea, I was like, this guy looks familiar. And I can't remember the last time ilikuwa Facebook, but vile nilimcheck nikakumbuka, oh, of course I know him. Then I went to my sister asking him like, come I show who we are. But since my sister is always on Facebook, I'll him recognize. But anyway, hatukuwa tumeplan, but we are always ready with our food. So I'm honored that he enjoyed our food. I'm honored that he was here. And I'm honored that his friends who told him about Mama Oliech. I'm really honored.
Zuckerberg anatarajiwa kuzindua mpango utakaowezesha watumiaji wa mtandao wa Facebook kutogharamia kwa vyovyote wanapotumia mtandao huo. Mfanyabiashara huyo mwenye umri wa miaka 32 alianzisha mtandao huu wa jamii wa Facebook mwezi wa Februari mwaka 2004 na kusambaa na kutumika kama njia moja ya kuwaleta marafiki pamoja na vilevile kutumika kama jukwaa la kutangazia biashara. Biashara yake ikikadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 53.7 dola za Kimarekani. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.